Popote ulipo, hujambo na karibu katika Mwangaza wa Kididi awamu ya saa 4. Jina langu ni Sara Nzilani. Rais William Ruto amepuuzilia mbali juhudi mpya za kufufua muungano wa Azimio la Umoja, akisema mabadiliko ya hivi majuzi ya uongozi ndani ya vazi hilo hayana maana bila kuhusishwa kwa Orange Democratic Party. Akihutubia mkutano wa hadhara katika eneo la Pipeline Estate Nairobi, Rais William Ruto ameteta kuwa upangaji upya wa Azimio kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 una uzito mdogo, akisisitiza kwamba muungano huo ulipoteza umuhimu kufuatia kushindwa katika kura za mwisho, akishikilia kuwa jaribio lolote la kufufua bila ushiriki wa ODM halitakuwa sawa. Rais William Ruto ametumia mkutano huo ambao ni wa pili mtawalia wikendi iliyopita wakati katika mji mkuu kuwataka wakazi kuunga mkono azma yake ya kuwania muhula wa pili mwaka 2027, akisema hilo litamruhusu kukamilisha ajenda yake ya maendeleo na kutoa kile alichokitaja kuwa dira ya uchumi wa dunia wa kwanza ya nchi ya Kenya. Rais Ruto amesema mbinu hiyo yenye msingi mpana itakuza umoja wa kitaifa na maendeleo shirikishi, kupinga kile alichokiita siasa za migawanyiko. Ameongeza kuwa mtindo huo utahakikisha utoaji wa huduma kwa usawa katika mikoa na jamii kama sehemu ya ndoto yake ya muda mrefu ya Singapore kwa Kenya.
Kididi FM kukuhabarisha na burudani.
Na kwingineko ni kuwa waziri wa mambo ya ndani Kipchumba Murkomen amewaamuru wanaomiliki silaha kinyume cha sheria kujisalimisha kwa serikali. Akizungumza katika kanisa la AIC Kapsowar katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, Murkomen amesema kuwa operesheni kali ya kukabiliana na majambazi kwenye mpaka wa kaunti ya Pokot Magharibi na Turkana inaendelea ili kuhakikisha kuwa amani ya kudumu imerejea katika eneo hilo. Murkomen amethibitisha kuwa serikali haitalegeza msimamo wake wa kutokomeza magenge tofauti ambayo yanahangaisha wakazi katika maeneo mbalimbali nchini ili kuhakikisha kuwa amani nchini inadumishwa. Aidha, amewaonya viongozi wa kisiasa dhidi ya kuwakinga majambazi hao, huku akionya kuwa jaribio lolote la kufanya kazi na wahalifu ni tishio kwa usalama wa taifa. Serikali imedumisha msako mkali dhidi ya majambazi wanaowapokonya silaha katika maeneo yanayokabiliwa na ujambazi nchini.
Kididi FM kukuhabarisha na burudani.
Na kwingineko ni kuwa shirika la taifa la hifadhi ya jamii NSSF limezindua mpango wa uwekezaji utakaowezesha akiba ya pensheni ya wafanyikazi ili kuwawezesha katika miradi mikubwa ya miundombinu na majengo katika jitihada za kuongeza mapato ya mfuko huo na malipo yafaao kwa haraka kwa wachangiaji. Hii ni sehemu ya lengo ya hazina kuhakikisha mapato ya kila mwaka asilimia 17 ya makato ya wanachama kwenye barabara yake ya tathmini ya shilingi trilioni 1. Akizungumza, afisa mtendaji wa NSSF David Koros amesema hazina hiyo tayari imeanza kutoa ahadi alizozitoa kwa Wakenya ambazo ni pamoja na kukuza thamani ya hazina hiyo na kuboresha ufanisi katika usindikizaji wa marupurupu.
Kididi FM kukuhabarisha na burudani.
Na katika habari zingine ni kuwa aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Fred Matiang'i ametilia shaka sababu za kugombea tena urais kwa Rais William Ruto, akipinga hitaji la muda wa ziada kutokana na kile alichokitaja kuwa ukosefu wa mafanikio. Matiang'i amekosoa utendaji wa utawala na kuhoji iwapo Wakenya wanafaa kuongeza muda zaidi kwa serikali ambayo inadai na anadai kuwa imeshinda na imeshindwa kutekeleza.
Kididi FM kukuhabarisha na burudani.
Na katika rubaa za kimataifa ni kuwa msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa UAE amesema wameukaribisha mpango kamili wa amani kwa Sudan uliotangazwa na mshauri mkuu wa Marekani wa masuala yanayohusiana nchi za Kiarabu na Afrika, Massad Boulos. Umoja wa Falme za Kiarabu umethibitisha hapo jana kuukaribisha mpango wa amani unaoungwa mkono na Marekani kwa ajili ya vita nchini Sudan, ambapo nchi hiyo ya Ghuba imekuwa ikishutumiwa mara kadhaa kuchochea mzozo huo. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa UAE imeandika Katika mtandao wake wa kijamii wa X kwamba nchi hiyo imeukaribisha mpango kamili wa amani kwa Sudan na uliotangazwa na mshauri mkuu wa Marekani wa masuala yanayohusu nchi za Kiarabu na Afrika, Massad Boulos. Tangu Aprili mwaka 2023, vita kati ya jeshi la Sudan na kikosi cha wanamgambo wa RSF vimesababisha vifo vya maelfu ya watu, kuwageuza mamilioni kwa wakimbizi na kuitumbukiza nchi hiyo kwenye mgogoro mbaya zaidi wa kibinadamu duniani. Hata hivyo, licha ya juhudi mbalimbali za kuvimaliza vita nchini Sudan, bado imeshuhudiwa mara kadhaa jitihada hizo zikishindwa kuzaa matunda.
Kididi FM kukuhabarisha na burudani.
Na mwisho wa Mwangaza wa Kididi awamu ya saa 4, tupatane saa 7 kwa mwangaza mwingine wa Kididi. Jina langu ni Sara Nzilani. Shamra shamra inang'oa nanga.